Leo sitaki niongee sana because juu ya time imeenda sana. Kitu nilikuwa nataka niongee, watu wameongea sana juu ya huyu msichana ambayo alishika miti siku 3. I think 72 hours ni siku 3, si ndio? My friend, sisi kama wanasiasa na sisi kama Wakenya lazima pia tupongeze huyu msichana. Mimi ndio mwanasiasa ya kwanza ambaye mimi nitapongeza huyu msichana. Tuache kupinga kila kitu. Kuna mtu ambayo alishika miti, I think alishika almost 2 days peke yake. Ilikuwa 40, around 40 something hours.
Eyawa.
48 hours. Nako kwa Kenya. I think alikuwa South Africa kama wapi? China. Hiyo kitu imefanyika dunia mzima. Si Kenya peke yake. Kenya ndio huyu msichana wetu ambaye tunampenda zaidi. Hata kama ni Mkikuyu, ni Mkenya. Huyu msichana alishika miti kama mzee.
Eyawa.
Alishika miti kama mzee yake mpaka asubuhi.
Miti ya mzee.
Siku tatu, siku tatu wakati wa mvua inanyesha, na aka make sure ame break record ya world mzima. Aka break record. So tuseme kama kitu mzuri imefanyika Kenya, tukubali ni mzuri. Ni mzuri. Ndio muona hii Kenya tutaendelea na vitu mzuri mzuri. Sasa kama mnapinga mpaka Mkenya wenyu, mnapinga mpaka huyu msichana ambaye aling'ang'ana aka break record ya world China. Watu ambao wanajenga barabara kwa hewa wanaoni mali imekanyaga.
Eyawa.
Tumeshinda. Sasa nyinyi mnatembea kwa matope, unapinga nini? Lazima tukubali huyo msichana kitu ambaye alifanya. Msichana, hiyo pesa ambayo ulipewa, saidia wale maskini, saidia wale mamama ambao wamepata shida, because tumeona roho yako iko safi kama pamba.
Anikuja nione.
Watu wengi hapa wako na shida, wanataka saidiwe na hiyo pesa yake. So mimi nataka niambie Wakenya wote tukue pamoja, kwa kama ni maendeleo tukue pamoja, kama ni biashara tukue pamoja. Lakini mali ambayo tutakuwa pamoja na watu kutoka Central Kenya, mimi kama engineer, mimi sitaki mambo ya politics yao. Politics hiyo tuko na maadui. Lakini siasa nini, maendeleo tufanye sawa. Biashara tufanye sawa. Lakini politics hiyo, my friend, hiyo mimi kama engineer na watu wa Jaluo, mimi nitakuwa mstari wa mbele kuwapiga mbele na kurudi. Because kitu ambayo mmefanyia Wajaluo, kitu ambayo mmefanyia Wakenya si kuzuri. Wakati sisi Wajaluo tulisimama na baba yenu wa kwanza ambaye alikuwa anaitwa Jomo Kenyatta, ingekuwa Mjaluo amungekuwa president.
Eyawa.
Tukarudi tukawasaidia wakati wa nani? Kibaki. Ingekuwa Mjaluo amungekuwa president. Tukarudi tukawasaidia Uhuru Kenyatta wakati alilemewa kufanya kazi, tukamsalimia. Kitu ambacho ilikuwa nini? Handshake,
Nusu mkate.
nusu mkate.
Eyawa.
Tukamsaidia Uhuru Kenyatta alishindwa kufanya kazi, tukamsaidia kanona kama kupe. Bado nyinyi bado mnakuja kupiga sisi. Sasa nyinyi mlisimama na William Samoei Ruto, sisi tulikuwa kwa Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga alishinda, mkakataa mambo ya Raila Amolo Odinga. Martha Koome ndiye alisimama akasema sisi tupeleke hot air. Martha Koome anatoka kwenyu. Mimi nataka niwaambie, sasa sasa mumerudi ati mnajaribu kutuambia ati William Ruto ni mbaya. Kitu ambacho hamkuwa najua William Ruto ni Mjaluo Mkale.
Eyawa.
Hey, Joey.
Raila Amolo Odinga ni Mluya Mjaluo Mkale. Sasa hii Mjaluo ako kwa kiti, hata kama Raila yuko, Raila tuwacha sisi kwa serikali. Sasa nataka niambie Wajaluo wetu wote, kumbe tulikuwa tunapiga ndugu yetu na ndugu yetu amekuwa kwa kiti na sasa yako hai ni William Samoei Ruto. Hiyo ndio mtu ambaye tutasonga naye mpaka 2032.
Eyawa.
Na akifanya kazi nzuri, my friend, vile mnabweka bweka hapa, tutamaliza katiba. Tutamaliza katiba.
Gachagua pia ni Mjaluo.
Sasa Gachagua ni nini? Mtu ambaye anakaa kama ngiri atakuwa nani? So mimi nataka niwaambie hapa ya mwisho, my friend, nyinyi wa Kikuyu mrudi kwa kanisa muokoke. Ndio mkuje mupige siasa safi this time around. Sasa bado mlipiga imefika mwisho. Mumedanganya sisi ya kutosha, mumekuwa na president tatu. Hamtawahi pata ingine tena.
Eyawa.
So Rai, umefika kwa wall, mrudi back.
Mali mulikuwa mwanze kutembea rais vizuri. So msikuje kudanganya wananchi tena. Sisi kama Wajaluo tumejua baba Raila Amolo Odinga yuko. Na William Ruto alisema mzuri sana. Ataita Talanta Stadium ikuwe Raila Amolo Odinga Stadium. So wale wanapinga hiyo kitu, my friend, unless wewe si Mkenya. Raila Amolo Odinga huwezi compare na president yoyote Kenya hii. Huwezi compare na Mkenya yoyote. Raila Amolo Odinga ni mtu ambaye ameng'ang'ania Kenya hii. So tunataka hizo vitu zote weka Raila Amolo Odinga. Hata hii Jacaranda kutoka leo Raila Amolo Odinga. Kama hutaki jinyonge. Hii Jacaranda leo wana media. Leo andika Raila Amolo Odinga Jacaranda.
Hata Murang'a.
Because Raila Amolo Odinga, ingekuwa Raila Amolo Odinga, mimi singekuwa naongea hapa. Huyu ndiye amepigania freedom of speech. Na tunaongea vile tunataka. So mimi nataka niwaambie wote wa Kenya, tusimame na William Samoei Ruto tukisonga mbele. Akitengeneza sisi barabara kwenda nyumbani, hata round tuende nyumbani na 1 minute vile wao wengine pia wanaenda. Thank you very much.
Kumbusha gavana Nairobi ni Babu.
Malizia.
Dakika.